Kuna mchezaji ambaye ndo injini ya Yanga yupo nje, inasemekana atakosekana ndani ya wiki 2-3, Aucho. Lakini angalia rotation iliyofanywa na Gamondi, anakwenda kumweka pale Sure Boy. Watu wamemsahau huyo mtu. Leo ni mechi ya pili, anakwenda kufanya kazi nzuri sana pale nyuma, anashirikiana na viungo wa juu, anafanya kazi nzuri sana. Kwa hiyo Yanga ni timu ya tofauti na vilabu vingine, kwa sababu unapokwenda kufanya rotation kwa klabu kama Simba, ukafanya rotation ya wachezaji watatu tu, tayari umeiua timu. Kwa hiyo unaangalia ukubwa wa Yanga sio kwenye maneno. Ukubwa wa Yanga ni ukubwa wa wachezaji, upana wa wachezaji. Napofanya substitute kwa kumtoa Max Nzengeli anaingia nani? Napomtoa Mudathiri haya anaingia nani? Kwa ni mtu ambaye anakwenda kukupa kile kitu kile kile ambacho nimemtoa huyu alioingia.
Unataka kusema kwamba nafasi ya ubingwa msimu huu tayari umeshawapa wananchi Young Africans.
Na to me, mimi nimeshampa Yanga.
Kwa nini mapema sana na bado kuna michezo mingi sana ya ligi?
Ya sawa. Mechi ya leo Yanga ametuzidi mechi 10, na ni point 10. Point 10 Yanga na 49, Simba na 39. Ni point 10. Wakati huo Yanga ametuzidi mechi moja. Sasa unajiuliza Yanga atadondosha kwenye mechi ipi? Japo mimi nauheshimu mpira, lakini pia angalia na mpinzani anachezaje. Siwezi kumaliza maneno yote, lakini mimi nampa Yanga ubingwa kulingana na timu yangu, performance yake, kulingana na wapinzani ambao nawaona wanachokwenda kukifanya kwenye pitch, kwa sababu hawachezi ndani ya nyumba, wanacheza nje ya uwanja.
Unadhani tatizo hasa kwa Simba Sports mpaka mashabiki kukata tamaa mapema hivi, shida iko wapi kwa Simba yenu?
Mimi naweza nikasema kwamba mimi nalia na uongozi. Uongozi nalia nao vipi? Kwenye usajili. Usajili wanaofanya viongozi, wanafanya scout. Pana scout pale Simba. Nani ambaye anafanya ule usajili? Freddy. Freddy mimi simkubali. Yaani mimi simkubali.
Japokuwa na kufunga kote.
Ya, simkubali kwa sababu ni mchezaji ambaye anaweza akakupa leo matokeo, mechi 4 anafunga, hana ile wanasema consistent nzuri hana. Na pia hawezi kukaa kwenye position. Ni mchezaji ambaye anakimbia box. Sasa je, huko alikotoka na yeye na Koblan, yeye na Jobe, yeye ndo alikuwa ametoka ndani ya msimu. Kule alikuwa anaongoza. Jobe ya Fred alikuwa ni top score Zambia. Kwa hiyo ukimwangalia Jobe alikuwa iko nje. Na ukimwangalia mimi kati ya Fred na Jobe naondoka na mimi na Jobe. Ukiwaangalia tu fitness yao, mimi naondoka na Jobe kwa sababu ukimwangalia Fred hayuko sawa. Kwa hiyo mimi nasema usajili Simba aliofanya kwa hawa striker, ni nani aliyefanya usajili? Ni viongozi. Viongozi ndio wanasimamia nani? Scout. Scout alikuwa chini ya nani? Kwa hiyo haya yote mimi naweza kusema uongozi ndo kila kitu, na wapa lawama. Kwa hiyo huu sio muda sasa hivi wa kulaumiana, ni muda wa kuangalia sehemu ambayo kuna mapungufu tuje naam.
Kwa hiyo tatizo sio wachezaji.
Wachezaji wako vizuri.
Wako vizuri.
Mimi naweza kusema wachezaji wako vizuri kwa sababu ukiwaangalia wachezaji wanatupa matokeo tunayoyataka. Lakini pia wachezaji huwa hawajitumi kwenye mechi. Yaani kama wana mechi zao ambazo wao wanacheza. Hii tucheze hiki, hii tucheze hivi, hii tucheze hivi. Unawaangalia wachezaji wa Yanga jinsi wanavyojituma. Hawa ni wachezaji aina gani na hawa ni wachezaji aina gani? Kuna shida gani Simba?
Kwa hiyo unataka kusema kwamba kama kungekuwa kuna mabadilishano labda viongozi wa Yanga waje Simba na wachezaji wale wale wa Simba ambao wapo sasa hivi, vipi?
Hiyo pia linawezekana mchezaji akatoka, mchezaji anaweza akatoka Yanga akaenda kupambana.
Mimi nazungumzia kwamba kama si mnasema tatizo ni uongozi, kama engineer labda kwa mfano pale mngempata nyie kwa wachezaji mliokuwa nao sasa hivi, naamini mngefanya vizuri.
Uongozi. Ndio. Of course tunaangalia kwanza mambo ambayo engineer anayoyafanya. Engineer anafanya vitu kila mwanampira au mpenda soka anaona. Ilitembea sana kwamba Aziz Ki ilikuwa aje Simba. Khalid Aucho ilikuwa ni mchezaji wa Simba. Lakini mwisho wa siku kuna ushawishi wa kiongozi anaenda kushare na mchezaji kumshawishi. Mwisho wa siku Yanga anakwenda kumchukua. Aziz Ki alikuwa aje Simba kwa sababu alishacheza akiwa ASEC. Amecheza mechi mbili, Benjamin Mkapa na Ivory Coast, akiwa anaamini hii ni klabu bora.
Simba alipopeleka ofa akaamini kwamba yeye ndio timu ya kwanza yeye kuchezea, kwa sababu alivyokuwa Benjamin Mkapa aliangalia uwanja umejaa, akaamini kabisa mimi kama mchezaji napenda kuwa na timu ambayo ina mafans wengi. Lakini Yanga nao akatupa karata katika mbio za kumsajili Aziz Ki. Engineer alikwenda moja kwa moja mpaka kwa mzazi wake, na mzazi akahisi kabisa huyu ndio mzazi bora, amekuja mpaka sehemu ya familia ya mchezaji, huyu ni mtu sahihi kwa mwanangu. Alimshawishi mwanae, mwanangu nenda na huyu, huyu ndio baba ambaye atakulea katika maadili mema. Aziz Ki huyo Yanga. Kwa sasa hivi unaweza kusema kabisa kwamba engineer anachokifanya ni kuiunganisha familia ya Yanga na kuwatengeneza wachezaji wa Yanga wawe kitu kimoja, na hiyo pia inaweza kuleta spirit kwa mchezaji kucheza.
Magician Magic Okra anatia kambani leo, mchezaji ambaye aliondoka Simba kwa maneno mengi sana, lakini leo anatia kambani, lakini performance yake katika michezo ambayo anapewa nafasi na klabu ya Yanga sasa hivi anaonekana anaipa manufaa makubwa timu yake, klabu yake.
Yep. Mno. Ndio.
Vipi ukimwangalia Magician ndani ya Yanga na kile ambacho kilimtoa kwenu?
Ndio maana nasema ndani ya Simba hakuna kitu muunganiko na upendo ndani ya Simba, kwa sababu ukiangalia maneno yalikuwa mengi sana, mlevi, sijui nini, sijui nini na nini. Kuna wachezaji Simba walevi kweli kweli, lakini wapo wanaishi. Ila unapoongea ukweli kwenye ulimwengu huu wa sasa hivi unaonekana mbaya. Muangalie mchezaji kwenye utendaji wake wa kazi, anakupa kitu gani? Muangalie Magic, anateleza yani kama kambale ndani ya maji, anakwenda kuwaofa Yanga kile kitu ambacho wao walimtoa Ghana kuja hapa. Kwa mwisho wa siku tunaamini kabisa kwamba usimhukumu binadamu mwenzako
Kwa hiyo ni kama mlikosea kumtoa Magic Okra kwenye kikosi chenu.
kabisa, atakuja kutufumba midomo tena, anatutia aibu. Wewe angalia jinsi anavyocheza. Sasa kuna wachezaji Simba pale wapo tu wamekaa mizigo, tofauti na yule pale ambaye anakuja.
Unataka kusema kwamba huenda Simba pia kuna wachezaji wazuri lakini wanashindwa kufanya vizuri kwa sababu wamekosa viongozi sahihi.
Hivyo kuna watu,
Hao ambao wako Simba kama wakija Yanga watafanya vizuri.
Yanga wafanya vizuri.
kwani brother si wanatuonyesha mechi ambayo wamecheza Jwaneng Galaxy, wameenda kucheza na Wydad. Simba waliwaka kweli kweli. Lakini kuna uongozi ulikwenda kukaa na wachezaji, kukawekwa mambo sawa, timu iliwaka kweli kweli. Kila mtu akabaki anafumba mdomo, Simba hii, Simba hii, hawa wachezaji vipi? Kuna vitu vilikwenda kuwekwa sawa. Mimi nakwambia brother, kuna vitu Simba pale havipo sawa. Na mwisho wa siku kila kitu kitakwenda kujulikana tu. Huwezi ukauficha moto, moshi utaonekana tu.
Tumalizie la mwisho. Kesho ni ile draw ya kuelekea robo finali CAF Champions League. Vilabu vyetu vikubwa viwili Simba na Yanga wapo. Bwana, ukiangalia Simba na Yanga na majiant ambao wapo, draw hiyo una kipi cha kuzungumzia? Maana kila mmoja anamkimbia Mamelodi Sundowns.
Hapana, hapana. Ukisema unamkimbia Mamelodi basi wewe haupo kwenye mashindano.
Naona tu wanachaguliana.
Hapana, hapana.
Kila mtu anajichagulia wake.
Hapana, wewe ukiwa mshindani, basi yoyote atakayekuja mbele yako, rizika naye, nenda kwenye uwanja, piga mzigo. Mimi naamini kabisa ni afadhali ucheze na Mamelodi kuliko Mwarabu, kwa sababu Mwarabu huwa wana mbinu chafu sana. Hicho wenzetu Yanga walikiona.
Kwa Simba hii ikipangiwa Mamelodi inatoboa.
Mpira lazima uheshimu, chochote kinaweza katokea. Wachezaji ndio hivyo nakwambia, wanaweza kupigwa msasa ukashangaa mambo yakawekwa vizuri, kikawaka kweli kweli.